Katika kila watu 100 wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, watu 86 wanajua hali zao, kwamba wanajua kwamba wana maambukizi. Lakini eneo la pili, hao watu wenye maambukizi wanaotumia dawa ni asilimia 97. Yaani katika kila watu 100 Tanzania wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi na wanaojua hali zao wanatumia dawa. Kwa hili lengo la dunia ni kwamba iwe asilimia 95, sisi tuko asilimia 97. Kwa mmeona kabisa tunakwenda vizuri. Lakini eneo la tatu ambalo ni kubwa, katika kila watu 100 wanaotumia dawa, watu 97 virusi vimefubazwa. Maana yake wameweza kufubaza ukimwi. Kwa hiyo ndio maana watu hao hawaumwi ovyo, wala wanaweza pia wasiwaambukize watu wengine. Kwa hiyo na hawa watu wengi ni wanaume. Kwa hiyo kama serikali tutaendelea kuchukua mikakati mbalimbali ya kuwashawishi wanaume kupima ukimwi ili kuweza kutambua hali za maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na ndio maana sasa hivi tunaenda kwenye mabaa, tunatafuta kama wanapenda mpira tutawakuta kwenye mpira, kama watu wanapenda kwenda vijiwe vya kahawa tutawakuta huko. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunaenda kuifanya katika miaka hii miwili iliyobaki. Kazi ya pili ni wasichana balehe. Hawa ndio wanapata maambukizi kwa wingi. Kwa hiyo ni eneo ambalo asubuhi tulikuwa pale Chamwino shule ya msingi, mmeona wale wasichana, na hawa wasichana wanaopata maambukizi wengi unakuta wanafanya kazi katika maeneo hatarishi, kwenye mabaa, kwenye mahoteli, kwenye kasino, kwenye vijiwe. Kwa hiyo hao pia tutaweka mikakati mbalimbali ya kuwafikia. Eneo la tatu ambalo tunaenda kulifanyia kazi ni kupunguza maambukizi mapya kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Bado eneo hilo hatujafanya vizuri kitakwimu. Dunia inataka iwe ni 5%, sisi ni 6.5% ya watoto wanazaliwa bado na maambukizi. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia tutaenda kulipa msisitizo. Dawa za ukimwi zipo, ni bure. Lakini la pili, vipimo vya kupima ukimwi ni bure. Lakini sasa hivi tumeleta vipimo vya mtu kujipima mwenyewe. Kwa hiyo niwahimize pia watu wajipime wenyewe. Ukiona kipimo kimekupa dalili fulani, unapaswa kwenda kwenye kituo cha afya kuthibitisha majibu ambayo umeyapata katika kipimo cha kujipimia mwenyewe.